LAURENCE, miongoni mwa mashabiki ambao siku zote huzungumzia Simba Sports katika nyakati zote, iwe ya furaha ama nyakati ngumu. Tupo naye hapa kusikia katika lile ambalo linaendelea, yeye ana lipi la kuzungumza kama sehemu ya maoni yake. Ameutazama mchezo, ameuangalia mchezo katika zote dakika 90. Wapi hasa ambapo wanasimba hivi sasa wanaangusha lawama nyingi kwa mchezaji Ladack Chasambi ambaye alihusika kwenye goli la kwanza lililofungwa na Lionel Ateba. LAURENCE, hali yako iko vipi?
Namshukuru Mungu niko njema, kumekucha salama wakati wa majukumu. Ya, si habari ya wewe.
E bana, kwanza kumradhi, ilikuwa inatakiwa tuwe stesheni, lakini kulingana na ndugu yangu hapa ratiba ilikuwa inasema tuanzie huku, kanipigia simu yupo huku, tukasema tuwe huku. Kwa kumradhi, naomba nitangulize kwanza hilo mbele ya watazamaji ili waelewe.
Hamna shida, hamna shida. Sisi ni wana station, ingawa station yenyewe kama ina mtikisiko, lakini sisi ni wana station, itabaki kuwa station. Kwa hiyo lakini tuna uhuru wa kuhojiwa sehemu yoyote kwa sababu maisha yanaendelea, nategemea mtu yuko kwenye harakati gani na umemkuta kwenye wakati gani. Kwa hiyo sisi ni wana station, hata nikihojiwa popote mimi ni mwana station. Kwa hiyo harakati hizi ni sehemu ambapo unakutana na mtu. Hata wenyewe mimi niko njiani kwenye majukumu, nikaona nikupigie kidogo nije niwajulishe Watanzania nini kilichopo Mwana Lunyasi. Nadhani tuko imara.
Kwako imekaa vipi? Umeutazama mchezo tofauti ya alama moja ambayo ilikuwa imekuweka pale kileleni na watu walikuwa wameshaiweka Simba kwenye mbio za ubingwa, lakini mara baada ya mchezo wa jana wapo ambao wametoa Simba kwenye mbio za ubingwa, wapo ambao wanazungumza kila mmoja kadiri ya vile anavyoona kwake ni sahihi. Kwako unalitazamaje hili na unalizungumzia vipi?
Ni mechi ambayo imeleta taswira kubwa na imeleta picha nyingine. Ni mechi ambayo haijamaliza mbio za ubingwa, lakini inaweza kuwa imemaliza kwa sababu mechi hii inaweza kuifananisha kama mechi ya Prison mwaka jana. Tumetoka kwenye mechi ambayo ilikuwa na pressure ya Jangwani Galaxy, sawa, tukashinda vizuri. Then mechi ya Prison tukawa kama tumerelax Dar es Salaam, zawadi wakapewa watu si bonus zao, wakawa wamerelax viongozi kenda. Na hii naifananisha, tulienda mechi ya pressure ya Tabora tukaenda kurelax Dodoma. Kwa hiyo mwisho wa siku tumerelax, tukaona mechi ya Fountain Gate kama mechi ya kirafiki. Kumbe wenzetu wako serious na wamekaza meno. Imetokea na wapongeza Fountain Gate, lakini kimtazamo hata mimi wakati mwanzo wananiuliza kusema ubingwa, niliwaambia watu mechi bado. Ubingwa bado uko wazi kwa yoyote, bado anaweza kupata ubingwa. Kwa hiyo mapambano yanaendelea mitu. Tuwapongeze Fountain Gate, lakini walaumu sisi, sio muda wa kurelax, sio muda wa kwenda bungeni. Nadhani hii mechi ni kama sisi wenyewe tumeiachia. Kwa hiyo wanawake Fountain Gate tuwapongeze kwa sababu tumeenda kuwa wageni kweli, maana tunaenda juzi game jana, na kama ilivyokuwa ya Prison tulienda hivyo game hata kama ya Tabora tulienda siku moja, lakini tulijikita Dodoma, tukijikita zaidi na mbinu za mchezo, hatukujikita kwenye mambo mengine, kwa sababu kualika watu bungeni wafanyaje, wana taxi. Unajua unapokutana na mtu unayemheshimu sio rahisi useme eti naondoka naondoka, unasalimia naye mtu anakuambia bwana kuna kinywaji hapo, kuna hiki, huwezi kumkatalia. Kwa hiyo bunge ni sehemu nyeti na ni sehemu kubwa. Akina Idi Azani Zungu, kina Shangazi, ni kweli ni wengine ni wajumbe wa bodi, lakini akina Festo Sanga, lakini ni wana hatua kubwa sana kwenye nchi yetu, ni watu wakubwa sana kwenye government. Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuita unaenda ukiwa umetulia, hutaki kwenda kuwa na haraka. Sasa utulivu ule mwisho wa siku unapoteza lengo lako ulokuwa nalo. Kwa sababu mwisho wa siku safari moja inaanzisha nyingine. Mazungumzo ya pale, mwingine anataka picha, atataka nini, anataka amealikwa bungeni, mwingine anataka na mimi nawaalika huku. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kumaliza hata siku mbili bila umakini wa mchezo. Kwa hiyo hilo kimfumo tulihama na tulijihamisha wenyewe. Kwa hiyo mimi niwapongeze Fountain Gate, wamefanya kazi nzuri, uwanja mzuri, huwezi kulaumu. Kwa hiyo ndio bado zinaendelea kufungwa kwa jana au kusuluhu kwa jana. All in all tunawapongeza mpira, ndo maendeleo ya mpira. Hata Fountain Gate wapongezwe, kocha bora, mbinu zake zimefanya kazi.
Ahmed Ally amezungumza ni ukomavu kwa mchezaji Ladack Chasambi. We kwako unaitazamaje? Unaunga mkono kile alichokizungumza kwamba ni ukomavu katika lile ambalo limetokea, ni makosa kwa mchezaji, ama nawe una maoni yako tofauti na kile ambacho msemaji wenu amekizungumza?
Mimi niseme kwa kuokoa karia yake hatuna budi kuzungumza vitu kama hivyo, lakini muda mwingine unajiuliza makosa kama yale unatakiwa uwe mchezoni. Yaani ni kama alitoka mchezoni kwa sababu unahisi kama alihisi anashambulia, kwa sababu huwezi kurudisha mpira wa nguvu kiasi gani. Kuna muda Ngoma nadhani nani Kagoma alikutana na mpira upande ule ule akautoa, watu wakarusha zeni, mchezo ukaenda. Hata yeye alikuwa na nafasi hiyo ya kutoa kwa sababu mpira kwanza ulianza polepole. Umeanza kwa Kamara ukaenda kwa Hamza, Hamza akampigia mpira tu taratibu. Then yeye katika hali ambayo hata hukutarajia anapiga mpira kwenda kwa golikipa, tena mpira wenyewe kaupiga kwa nguvu.
Wanaweza kutoa watu wakarusha. Kwa mwisho wa siku usiseme ukomavu, tuseme tu ni makosa ya mchezo, ni makosa kuamka vibaya kazini, kwa sababu ametoka kusababisha goli, mwisho wa siku anakuja kusawazisha yeye mwenye goli. Yanamtokea hata Che Malone ni mzoefu na professional, yanatokea ni namna tu ya mchezo. Hata kama Ahmed akisema ni uzoefu, hakuna, ni sehemu tu ya mchezo inatokea. Muda mwingine bahati upande wao Fountain Gate basi wamepata matokeo, lakini useme kuweza uzoefu, lakini vile vile unatakiwa kuwajenga wachezaji wetu. Muda ule tunaosema tunawapa nafasi vijana, na wao wanapopewa nafasi wajue nini wanakifanya.
Kwenye hesabu za yale makosa ambao wanafanya Simba wao wenyewe na yanawaadhibu kwa haraka haraka, ili litahesabika kama kosa la tatu. Lile la Che Malone Fondoh ukilihesabu, achana na yale yote mawili, lihesabie moja hapa. Njoo muhesabie Kijili aliyejifunga kwenye mchezo wa dabi, muhesabie Ladack Chasambi. Kwenye hili unadhani sasa benchi la ufundi linatakiwa liweke umakini kwenye kipi hasa?
Kwa jana au matukio mengine, muda mwingine ni pressure ya mchezo. Pressure ya mchezo nadhani akili muda mwingine inachoka. Na hata jana ukiangalia sababu ilikuwa inamhitaji Chasambi na mwenzake Ahoua mapema tu. Kwa muda mwingine Fadlu mwenyewe anajiadhibu kulingana na yeye mwenyewe, anashindwa kutumia mbinu zake. Zinakuwa zimemlipa, lakini muda mwingine anatakiwa kudeliver kuleta watu. Unaona amemleta Debora muda ule, lakini Debora anashindwa kulikava vizuri eneo la Ahoua, lakini anatakiwa aje ili alikave, lakini kwa sababu hachezi katika matarajio hayo mara kwa mara. Kwa muda mwingine kuwa na kikosi cha kwanza ni vizuri, lakini muda mwingine kufanya sabu za kuwafanya wachezaji wazoee kucheza ni jambo zuri. Kwa muda mwingine unakalili sana. Sababu mechi jana ilikuwa tafu, mechi ilikuwa tafu, lakini sisi hatukuwa compact. Sisi hatukuwa sawa kwa kweli kwa jana. Japo tumefanya mashambulizi mengi kwenye maamuzi tumefeli. Kwa mnaangalia Ahoua alichoka mapema, hata Chasambi alichoka mapema. Kwa namna ya makosa yanakuja kutokana na pressure ya mchezo. Unaongoza pointi moja, mtani wako yuko nyuma hapo ameshinda mtani wako goli nyingi, amekaa kileleni. Kwa hiyo mnapoambiana, mnaambiana maneno ya kuhamasishana yenye pressure. Kwa hata mtu anapoingia mchezoni anakuwa na pressure. Unaona dakika za mwisho tumekosa goli la wazi kabisa, watu wanaenda kugongana wenyewe kwa sababu ya pressure ambayo toka iko mchezoni kumeingia uwanjani. Kwa hiyo namna benchi lenyewe kuwaambia wacheze mpira na watulie. Nadhani hata hizi back pass kuna ulazima wa kupiga hivi, lakini muda mwingine wapunguze. Back pass ni nyingi sana Simba tunapiga kwenda kwa Kamara. Ni ubora tu wa Kamara muda mwingine utasaidia, lakini pasi ni nyingi, unapigiwa pasi mlemba unastuka. Kwa hiyo benchi la ufundi liangalie mfumo wa back pass, nadhani anaweza kuwa kwa sababu unafanyika mazoezini, nadhani kitu cha kawaida. Wanaona kumrudishia Kamara kwa sababu yuko vizuri, wanaona ni hivyo. Kwa hiyo ni benchi la ufundi sasa kujifunza kuona back pass zinaiadhibu Simba kuliko kuiletea manufaa.
Ili ufanye vizuri uwanjani unatakiwa uwe vizuri kiakili pamoja na kimwili. Unazungumzia eneo la pressure ambalo linahusisha eneo la akili. Mpo upande wa shirikisho, mnazungumza mnataka kuvuka hatua ambayo kwa misimu 6 mfululizo ambao mnapita kwenda hatua ya robo fainali hamjaivuka. Linawezekana au unaona litakuwa lina ugumu vile vile kama ambavyo mnakutana na ugumu katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Huu ugumu wa ligi ndio unatujenga sisi. Hata ugumu ambao tulikutana mwanzo kabla ya kumalizia mechi za makundi, mechi ya Black Star ilitutengeneza kuwa imara zaidi. Kwa hiyo haya mapungufu mengine yanayotokea kwenye ligi yanatujenga kuwa bora kwenda katika mapambano ukiwa uko sawa sawa. Kwa hiyo matokeo haya mimi nasema yanatufanya kuwa bora. Hata wengine wasishangilie kuona Simba ametoka sare, wamemaliza game, nadhani inawezekana kitu kikubwa kikawakuta wakabaki kudua. Kwa hiyo na muda mwingine tuache wa relax, kwa sababu hata sisi tuliwakamata muda mrefu. Toka wameshindwa kuingia robo finali, walikuwa na wakati mgumu mpaka draw hii tuliotoka jana na Fountain Gate. Ndio walao wameweza kupumua. Kuishi zaidi ya wiki 3, wiki 4, miezi miwili au mwezi mzima hauko sawa ni jambo gumu ambalo limewakuta wananchi. Kwa hiyo mimi niseme pressure hii ni nzuri, si nasema mimi tuna fly, tunajifunza. Hata Chasambi nadhani anajenga kuwa bora, kuona kumbe inawezekana namna ambavyo ukifanya makosa mzigo unavyokuelemea. Sababu leo hata simu yake ni ya moto nadhani. Nadhani hawezi kuwasha, akiwasha simu message zinazoingia kuanzia dimu, yani ni ya moto simu yake. Kwa hiyo inamjenga kujifunza nini ambacho unaweza ukafanya kikawa bora kwako. Unaona anafunga goli, muda mwingine wanampa pongezi, wanamnani na zeni sasa ameiadhibu timu namna ambavyo watu wanamwataki. Kwa hiyo inamjenga kuelewa kwamba unapokuwa uwanjani fanya kwa ajili ya timu. Ikitokea makosa watu watakupa pole, lakini makosa mengine yanakufanya uwe muhanga zaidi. Kwa hiyo mimi haya yananijenga na yananijenga, na ndio maana hata huko natakiwa nipate mechi kama hizi zenye kipimo. Nipate mechi ya kujua. Hata jana Tanzania tumeenda tukijua tutapata matokeo, kwa sababu ndio maana game imekuwa vile. Kwa hiyo tuende kwa ajili ya ushindani, tuende kwa ajili ya kuwa compact. Kwa hiyo hii inatujenga. Mimi nadhani shirikisho sina shida.